This is special for you.
Naamini kuna mengi sana ambayo umeyasikia mitaani kuhusiana na picha ambazo zimesambaa na short clips ambazo zimesambaa za Raila Amolo Odinga akiwa na Gachagua huko Mombasa. Watu wengi wamejiuliza maswali, kipi kinachoendelea sasa huko baada ya Raila Amolo Odinga kukutana na Gachagua? Ina maana sasa inakuja kuundwa serikali ya nusu mkate. Watu wakasema kwamba inawezekana Ruto amemtuma Gachagua aende kukutana na Raila Amolo Odinga ili waweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na serikali hii mpya, kwa sababu wanasema fadhila za wazee wa zamani ni muhimu sana, kwa sababu zina mambo mengi na ya muhimu sana, na hivyo inaweza ikaiongoza serikali kuweza kwenda kwenye mwelekeo mzuri. Sasa kupitia Special 4 U TV nimeweza kukusogezea hayo ambayo yalizungumzwa. Kabla sijafika mbali, nikwambie tu wananiita Jack Special J Special kutokea Special 4 U TV, au sio? Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kuhusiana na kile ambacho tunakwenda kukizungumza hapa. So tuliweza kusikia wakati Raila alipopewa mwaliko na William Samoei Ruto, akaambiwa kwamba aweze kufika pale kuweza kushuhudia uapisho wake siku ya tarehe 13, lakini yeye alipewa mwaliko siku ya tarehe 12 jioni. Raila akasema yeye ana mambo mengi na hatakuwa kwanza ndani ya nchi, atakuwa nje ya nchi. Of course tukaja kugundua kwamba Raila Amolo Odinga aliishia zake Zanzibar huko Tanzania kwenda kuenjoy life kwa muda, akisema kwamba amekwenda kupoteza yale magumu yaliyokuwa yamepitika kwenye mambo ya mahakama, ambapo mahakama ilitoa uamuzi wake na watu tukausikiliza, tukaona yes, sawa, imeisha, na wenyewe wakasema kwamba tunaheshimu maamuzi ya mahakama, lakini hatujakubaliana na kile ambacho kimesemwa. Anyway, kubwa zaidi ni hilo la Gachagua kukutana na Raila Amolo Odinga Mombasa. Sasa ilikuwaje mpaka wawili hao wakakutana na kuweza kufanya mazungumzo? Hicho ndicho nimeona nikuletee hapa, maana watu wengi sana wamejiuliza maswali mengi. Sasa Naibu Rais Rigathi Gachagua na kinara wa upinzani Raila Odinga walipanda ndege moja hadi Nairobi kutoka Mombasa mnamo Ijumaa Septemba 11. Wawili hao walikutana katika chumba cha wageni cha watu mashuhuri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi katika jiji la Pwani walipokuwa wakisubiri kupata ndege ya kurejea Nairobi, kulingana na Makau Mutua. Hivyo nayo kuletea hapa ni kuhusiana na Makau Mutua aliyoyazungumza. Kama unavyojua, Mutua ni msemaji wa sekretariati ya kampeni ya Raila Odinga. Yeye aliongeza kuwa viongozi hao wawili walipeana mambo tofauti tofauti, yani mawaidha kabla ya kuondoka Mombasa. Aidha, alifafanua kuwa mkutano huo ulikuwa wa kawaida tu, kwani viongozi hao wawili walikuwa wamesafiri hadi Mombasa kwa mission tofauti, kwamba Gachagua alikwenda Mombasa akiwa na ishu zake na Raila Odinga alikuwa Mombasa kwa ishu zake. Ukumbuke kama nimevyokuambia hapo, Raila Odinga alikuwa Zanzibar na alipotoka Zanzibar inawezekana ndipo alipopitia Mombasa, na Gachagua alienda Mombasa kwa unajua mambo za kiserikali hizo, inawezekana labda kila mtu alikuwa na mambo yake, lakini wakaja kukutana pale. Na unajua pale katika uwanja wa ndege haijalishi wewe ni kabila gani ama wewe una cheo gani, kama wote mmeenda kwenye mambo ya wale watu mashuhuri ama mnapanda ndege za upande wa watu mashuhuri, basi mtapanda, mtakutana kwenye chumba kimoja tu, hamtatofautiana. Sasa Mutua anasema Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Raila Odinga walikutana katika chumba cha wageni cha watu mashuhuri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa. Wote wawili walikuwa wakisafiri kurejea Nairobi asubuhi. Ninaelewa walipeana mawaidha tofauti, yani ile furaha, Makau Mutua aliambia baadhi ya vyombo vya habari. Hapo awali Gachagua alikuwa ameeleza furaha yake kukutana na kinara wa upinzani ambaye alimtaja kuwa ni mtu muhimu sana katika nchi hii. Tunaheshimu ukubwa wa wazee wetu. Nilifurahi asubuhi ya leo kuwa na tete atete na mzee wetu mkuu aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Raila Amolo Odinga huko Mombasa. DP alisema, DP namaanisha kwamba Deputy President alisema hivyo. Gachagua alikuwa Mombasa kwa shughuli za kutambulishwa kwa magavana mnamo Alhamisi Septemba 15, ambapo alimwakilisha Rais WilliamRuto. Kwa upande mwingine, Raila alikuwa ametoka tu kurejea kutoka Zanzibar ambapo alikuwa kwenye mapumziko na familia yake. Alijitokeza kwenye hafla ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasri. Raila alielekea katika mkutano wa kundi la wabunge na viongozi wa Azimio la Umoja Muungano wa Kenya Kwanza. Pia ulikusudiwa kuitisha mkutano wa kundi la wabunge kujadili mkakati na wa kugawanya nafasi za uongozi wa bunge. So mambo ni mengi sana, muda ni mchache kupitia hapa Special 4 U TV. Hayo ndio ambayo nimeyazungumza, mimi sina mengi, niishie hapo. Wananiita Jack Special. Weka komenti yako, unadhani kukutana kwao ni mambo ya kawaida tu ama kulikuwa na issue nyingine? Kama unavyojua, umesikia hapo nimekuelezea kwamba Gachagua alikwenda kuweza kuhudhuria uapisho wa magavana katika jiji la Mombasa, lakini sasa watu wameanza kuzua kwamba inawezekana nusu mkate inakuja. Je, unadhani kweli kuna nusu mkate? Kuna mambo ya nusu mkate kweli? Acha tuishie hapo bana, tusionekane waongo tukapigwa makofi kama hivi. Naitwa Jack Special kutokea Special 4 U TV. Asante sana.